Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumemaliza sunna za swala, ila kuna jambo tuliahidi tukasema kuja kuzungumza kidogo juu ya bismillah na juu ya bismillah, naam, na baadhi mengine nitagusia kwa juu juu, japokuwa tulishasoma tukamaliza. Katika sunanul aqwali wamezitaja nyingi, duaul istiftahi, dua ya ufunguzi wa sala, tukaona ziko nyingi. Kadhalika albasmala, yani kuisoma bismillah. Sasa ikiwa wanakusudia kuisoma tu sawa, ama ikiwa wanakusudia kuisoma kwa maana ya kuidhihirisha kwamba jambo hilo ni sunna, basi jambo hili lina khilafu mbele ya wanawazuoni, wamezozana mzozo mkubwa kiasi kwamba umadhehebu ukachukua nafasi kubwa sana katika masala haya, mpaka alimamu Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala katika kitabu At-Tahqiq mjeledi wa kwanza ukurasa wa 357 akasema kwamba masala haya ni katika masaili makubwa na ni nembo, imekuwa ni nembo za kimadhehebu. Wakatofautiana wanawazuoni juu ya kuidhihirisha bismillahi sehemu kuu mbili, baina ya wale wenye kuithibitisha na wale wenye kukanusha hilo. Lakini jopo la waliokuwa wengi katika wanawazuoni, jopo la waliokuwa wengi katika wanawazuoni wanaitwa jumhurul ulama, wameonelea kwamba haitodhihirishwa bismillahi katika swala, mpaka akasema al-Imam Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai rahimahullahu ta'ala, jahru al-imami bi bismillahir rahmanir rahim bid'atun, imamu kudhihirisha bismillahir rahmanir rahim ni uzushi. Wakadha qala Waki', na hivi ndivyo alivyosema al-Imamu Waki' katika wanawazuoni wa zamani. Dalili walioitumia hawa wanawazuoni walio wengi kwamba jambo hili halipo la kuidhihirisha bismillahi, wametumia hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu na hadithi ya Anas pamoja na hadithi ya Abdullah ibn al-Mughaffal. Hadithi ya Abu Huraira na hadithi ya Anas tuliwahi kuzigusia. Ama hadithi ya Abdullah ibn al-Mughaffal, hadithi ya Abu Huraira ni ile ambayo ni hadithi al-Qudusi aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala, nimeigawa sala baina yangu na mja wangu nusu mbili. Nakumbuka akisema mja wangu alhamdulillahi rabbil alamin, Allah husema hamidani abdi, amenihimidi mja wangu. Hakuanza na bismillah. Hiyo ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Ama hadithi ya Abdullah ibn al-Mughaffal ambao wanaitumia jumhuri ya ahli ilmi juu ya kuonelea kwamba bismillah kuidhihirisha ni bid'a, anasema huyu Abdullah ibn al-Mughaffal radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Mughaffal ni sahaba, mtoto wake ndiye anayezungumzia hii hadithi.
Anasema mtoto wa Abdullah ibn al-Mughaffal, sami'ani abi wa ana fi salati aqulu bismillahir rahmanir rahim, alinisikia baba yangu mimi nikiwa ninasali nikisoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim mpaka mwisho wake. Mahali shahidi kwamba alimsikia akiidhihirisha bismillah. Mtoto wa sahaba anaswali anadhihirisha bismillah, baba yake sahaba ambaye ni Abdullah ibn al-Mughaffal radhiyallahu anhu anamsikia mwanawe. Alipomaliza sala, baba akamwambia mwanawe, ai bunayya muhdathun, ai bunayya muhdathun, ewe kijana changu, hilo la kuidhihirisha bismillah ni jambo lililozuliwa. Muhdathun. Iyyaka wal hadatha, na kutahadharisha na kuzua katika dini, usifanye uzushi. Hayo ndio maneno aliyoambiwa na baba yake. Baba yake ambaye ni nani? Abdullah ibn al-Mughaffal. Akasema huyu mtoto, walam ara ahadan min ashabi rasulillah, na wala sijapatapo muona yeyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana abghad ilayhi alhadath, ambaye alikuwa akichukizwa zaidi na uzushi katika Uislamu kuliko babangu. Qala, kisha akasema baba yake kumwambia huyu mwanawe, waqad sallaitu ma'a an-nabiyyi, mimi nimesali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ma'a Abi Bakrin, nimesali pamoja na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu zama zake, wa ma'a Umara, na nimesali pamoja na Umar, wa ma'a Uthman, pamoja na Uthman, falam asma' ahadan minhum yaquluha, sijawahi kumsikia yeyote katika hao akiidhihirisha hiyo bismillah. Fala taqulha, hivyo usidhihirishe. Idha anta sallaita, unaposwali, faqul, sema alhamdulillahi rabbil alamin. Hadithi amepokea alimamu Ahmad katika Musnad na alimamu An-Nasai na alimamu Tirmidhi na alimamu Ibn Majah, na hadithi hii ni hadithun hasanun li ghairihi, hadithun hasan li ghairihi, yafaa kufanywa kazi. Tumeelewana vizuri eh? Haya, hilo ni kwa upande wa kuidhihirisha bismillah. Pamoja ya kwamba wengine wakaenda kimadhehebu isiyokuwa hiyo tuliyoitaja, mfano alimamu Shafi'i, alimamu Muhammad bin Sirin, alimamu Sa'id ibn al-Musayyib, alimamu Mujahid ibn Jabri, alimamu Ata ibn Rabah, alimamu Tawus ibn Kisan, alimamu Ibn Jubair, Ikrima ibn Abbas, Ubay ibn Ka'ab, Abu Huraira, Ali, Ammar na jamu min as-sahaba wakaonelea kwamba idhihirishwe bismillah. Dalili walizozitumia ya kwanza ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu annahu salla, kwamba Abu Huraira aliswali siku hiyo akasoma bismillahir rahmanir rahim, thumma qaraa bi ummi alqur'ani, aliposoma bismillah kwa sauti akasoma al-Fatiha, yani alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka alipomaliza wala dhallin, faqala amin, akaitikia amin, na watu nao wakaitikia amin. Wayaqulu kullama sajada, kila anaposujudu husema Allahu akbar, anasujudu. Wa idha qama min aljulus, na anaposimama kutoka katika kitako husema Allahu akbar. Wayaqulu idha sallama, na anapotoa salamu husema, baada ya kutoa salamu akasema walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, inni la ashbahukum salatan bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hakika mimi nimeifananisha mno, yani swala yangu nilivyoswali yafanana mno, nimeifananisha mno swala yangu na swala ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii amepokea alimamu an-Nasa'i na alimamu ad-Daraqutni na alimamu Ibn al-Jarud na alimamu at-Tahawi na Ibn Khuzaima na Ibn Hibban na al-Hakim na alimamu al-Baihaqi. Lakini hadithi hii imedhoofishwa na ahlul ilmi kwamba ni hadithun utajo wa bismillah katika hii hadith ni shadh au kuthibiti.
Kwa kipande hichi cha kwamba bismillah akadhihirisha hakikuthibiti. Kwa hiyo sahihi ya maneno kwamba si sawa kuidhihirisha bismillah katika sala, kwa ushahidi wa hadithi ya Yazid mtoto wa Abdullah bin Mughaffal. Yazid mtoto wa Abdullah bin Mughaffal aliyesikika na baba yake ambaye ni sahaba akitamka bismillah, yule mzee akamwambia ai bunayya muhdathun, ewe kijana wangu hilo jambo la uzushi. Na suala la kudhihirisha bismillah na hadithi zake zimedhoofishwa na wanawazuoni wengi, akiwemo al-Imam al-Uqaili, al-Imam Ibn Qudama, al-Imam al-Hazimi, al-Imam Ibn al-Jawzi, al-Imam ad-Daraqutni, al-Imam al-Dhahabi, al-Imam Ibn Taymiyyah. Akasema walakin lam yathbut 'an an-nabi, haikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu kana yajharu biha, kwamba alikuwa akidhihirisha bismillah, walaysa fi sihahi, na wala hiyo haipo katika sahihi, wala fi sunani, wala katika sunan, hakuna katika sihahi, yani sahihi Bukhari, sahihi Muslim, sahihi Ibn Khuzaimah mfano, wala fi sunan, wala katika sunani, sunan Abu Daudi, sunan Tirmidhi, hadithu sahihun sarihun fil jahr, hakuna katika sihahi na sunani hadithi sahihi iliyo wazi inayo juzisha mtu kuswali kwa kuidhihirisha bismillah. Zilizokuwepo ni maudhua, zimetungwa. Na akasema tena Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wal ahadithu almusarriha bil jahri anhu kulluha dha'ifa, na hadithi zilizokuja kutamka wazi kwamba mtume alidhihirisha bismillah zote ni dhaifu inda ahli alilmi bil hadith, mbele ya wanawazuoni wajuao hadithi. Kadhalika al-Imam Ibn al-Arabi, al-Imam Ibn Abd al-Hadi, Ibn Rajab al-Hanbali, al-Imam az-Zailai na al-Imam Muhaddith al-Asr Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala. Akasema wal khulasa annahu lam yasih fi al-jahr bil basmalati fi as-salati ma taqumu bihi al-hujjatu min al-hadith. Ufupisho wa maneno ni kwamba haikuthibiti hadithi yoyote, haikuthibiti hadithi yoyote katika kudhihirisha bismillah katika sala, hadithi ambayo au hadithi ambazo zinaweza kusimamisha hoja. Haya amesema al-Imam al-Albani katika Silsilatul Ahadith as-Sahiha mjallad wa pili ukurasa wa 12. Tufahamiana vizuri eh? Hilo ni kwa upande wa bismillah. Kwa hiyo kama ni sunna akikusudia kuisoma bila kuidhihirisha sawa hilo, lakini akikusudia bismillah kuidhihirisha basi hilo tumeliona kwamba haliko sawa, sababu hakuna hadithi sahihi tena sarihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inayothibitisha kwamba alidhihirisha bismillah. Zaidi ile hadithi ya Anas katika Bukhari na Muslim, Mtume alikuwa yastaftihu salata bitakbiri, Mtume alikuwa akifungua kisomo cha swala kwa takbira, wa bilqiraati bi alhamdulillahi rabbil alamin, na kusoma alhamdulillahi rabbil alamin, ndivyo anavyosema Anas, na hadithi ipo kwenye Bukhari na Muslim. Tunafahamiana vizuri hapo? Haya, wataawudhu na kusoma a'udhu, tulishalizungumza hili tukasema kusoma a'udhu ni wajib kusoma a'udhu kabla ya kusoma Qur'ani. Allah anasema idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Tofauti ya wanawazuoni kwamba je, a'udhu ataisoma kila rak'a au ataishilia tu kuisoma raka ya kwanza ikatosha. Hili ndilo ambalo wamekhtalifiana mbele yake wanawazuoni. Wakaenda kimadhehebu jumhuri ya wanawazuoni, jopo la waliokuwa wengi, kwamba yastaidhu fi rak'ati al-ula, ataisoma a'udhu rakaa ile ya kwanza peke yake, zilizobakia sio wajibu kusoma a'udhu, jopo la wanawazuoni. Na akaenda kimadhehebu al-Imamu Muhammadu ibn Sirin pamoja na al-Imamu Shafi'i pamoja na al-Imamu Ibn Hazmi ila annahu yasta'idhu fi jami'i rak'at, kwamba mswaliji atasoma a'udhu rakaa zote. Kwa hiyo hawa wakaenda kinyume na jumhuri, jopo la waliokuwa wengi. Na nani huyo? Muhammad bin Sirin, Al-Imam Shafi'i, Al-Imam Ibn Hazmi Al-Andalusi. Hawa wangapi? Watatu ndio wataja wao, wakaonelea kwamba asome a'udhu kila rakaa, lakini sahihi wallahu a'lam ni kwamba isti'adha inasomwa katika rakaa ya kwanza, kwa kuwa ile sala ni kitu kimoja. Kwa hiyo ukisoma kwenye a'udhu ya kwanza kwenye rakaa ya kwanza imetosheleza. Adhuhuri ni swala yenye rakaa nne, rakaa nne zote zimebebwa na a'udhu ya kwanza uliyosoma katika rakaa ya kwanza. Kadhalika al-asri na rakaa nne, kadhalika al-maghrib, ni swala nzima hii. Tumefahamiana vizuri? Ndio maana inapoharibika nguzo moja zimeharibika zote, kweli si kweli? Kwa kuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo itatosha a'udhu ya kwanza tu, ila mtu akiamua kila rakaa alete a'udhu, hilo halikataliwi kwake. Sawa? Haya yamesemwa na ahlul ilmi. Na katika sunna ni kuitikia amin baada ya imamu kusema wala dhalin, wewe kuitikia amin ni sunna. Kwa maana usipoitikia amin hakuna baya juu yako, ila umekosa kheri. Kwa nini? Imekuja hadith kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema hawakuhusuduni Mayahudi kama wanavyokuhusuduni katika salamu zenu za Kiislamu, kusalimiana kwenu kule, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtu anaitikia wa alaykumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, vipi hali? Hiyo salamu yenu hawana wao, wanakuhusuduni sana katika salamu, hawana salamu wao nzuri. Hilo la kwanza. La pili, katika at-ta'min, kule kuitikia kwenu amin katika swala, wanakuhusuduni sana Mayahudi. Kwa hiyo sio ya kuachwa hii, kama Mayahudi wanatuhusudu juu ya hii amin, waiachaje wewe? Yahudi anajua fadhila za amin kushinda wewe, kiasi kwamba anakuonea husda. Usiache kuitikia amin. Jumlisha kwamba Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, idha amana al-imamu fa'aminu, anapoanza kuitika amina imamu na nyinyi itikieni amin. Idha amana al-imamu ay idha shara'a al-imamu fi at-ta'mini fa'aminu, sio baada ya kumaliza amin na nyinyi mwaitikia amin kwamba amin alafu maamuma nao amin, kama walivyoelewa baadhi ya sehemu. Tulishaliona katika baadhi ya misikiti wanafanya hivyo, lakini baadaye tukauliza au wakaulizwa na baadhi ya watu wakasema hoja waliotumia ni hii hadithi, idha amana al-imamu fa'aminu, imamu akiitika amina nyinyi maamuma itikeni amina baada ya kuitika amina imam. Kana kwamba wao imamu akisema wala dallin amin, na wao amin. Ndivyo dhahiri ya hadithi iko hivyo, lakini kuna jinsi wanavyoitafsiri ahlul ilm kwamba idha amana al-imamu maana yake idha shara'a al-imamu fi at-ta'min, anapoanza imamu kuitika ile amin, akianza na nyinyi nanyi itikieni. Kwa hiyo akimaliza nyinyi tayari mshaunga, hajamaliza nyinyi mshaitikia. Tumeelewana vizuri? Amin na nyinyi amin, kwa hiyo mnamaliza pamoja pale, au kawawahi kidogo basi swali kwa hiyo. Anasemaje baada ya kusema haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min almalaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, kwani hakika yeyote yule ambaye kuitika kwake amin kukaendana sambamba na malaika huko mbinguni. Wengine wakasema kuna malaika wa maalumu ambao kazi yao kuitika amin. Kwa hiyo amina za hao malaika wanapoitika zikawa zimelingana na amina yako wewe, zimeendana sambamba. Yani tendo tu kwamba amina yako ulipoitikia imeungana na amina ya malaika na imeendana nayo sambamba, wewe utasamehewa madhambi yako yaliyotangulia. Sasa kuitika amina kwani kuna gharimu pesa kiasi gani? Au waumie nini mpaka ukose hizi fadhila kubwa? Kwamba mimi siitikii basi najisikia nimechoka tu. Acha waitikie watu wengine, utakosa hizi fadhila. Ambaye amina yake itaendana sambamba na amina ya malaika, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Na hadithi iko kwenye Bukhari na Muslim. Hapa amezungumza pia ad-du'a ba'da at-tashahhud qabla as-salam. Mwisho kabisa nimeruka niziruka mbili. Kuomba dua Baada ya kushahadia tahiyatu, kabla ya kutoa salam, kwa maana ni sunna kwa mujibu wa jinsi vilivyoandikwa hapa. Lakini sio kila dua baada ya tashahudi ni sunna. Mfano kuna ile dua ya kumwomba Allah akukinge na mambo manne, inaombwa baada ya tashahudi pia. Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri, ndio ile inaombwa baada ya atashahud. Lakini je, ni sunna? Wako wale wanaonelea kwamba ni sunna na wako wanaonelea kwamba hapana, si sunna, ni wajibu. Akiwemo Al-Allama Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Talkhis Sifatu Salati Nabii, suala la 173, wayulqim kaffahu al-yusra rukbatahu ya'tamidu 'alayha, kisha kaika wujubu salati ala nabii, ambalo ni suala la 174, wajibu wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala. Hili hatupishani. Wata'awudhu min al-arba'in, na wajibu wa kumwomba Allah kukinge na mambo manne. Kwa hiyo kwa baadhi ya wanawazuoni hili jambo ni wajibu la kuomba hii dua, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama wa min adhabil qabri wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Tumeelewana vizuri hapo? Sasa akina nani wanasemaje juu ya hili na akina nani wanasemaje juu ya hili? Zimetajwa hapa akwali za ahlul ilmi kwenye kitabu hiki Im'anun Nadhar kwamba wametofautiana wanawazuoni juu ya hukumu ya hii dua kumuomba Allah akukinge na mambo manne. Akaenda kimadhehebu al-Imamu Tawus na al-Imamu Ahmad bin Hanbal katika moja ya riwaya zake, na al-Imamu Ibn Hazmi al-Andalusi na al-Imamu Abu Abdullah Ibn Battah. Hawa niliowataja kwa wao ni wajib, pamoja na al-Imamu al-Albani tunamuorodhesha hapa. Na al-Albani rahimahullah, wao wanaonelea ni wajib kumuomba Allah akukinge na mambo manne. Wana hoja gani juu ya kuwajibisha jambo hilo kwamba ni wajibu? Kwa nini siwe ni sunna tu? Wao wakajenga hoja kwa hadithi ya mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yad'u fi salatihi, alikuwa akiomba dua katika swala zake akisema, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjali wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamati Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'tham wal maghram. Hadithi ametaja al-Imam al-Bukhari na Muslim. Na katika riwaya ya Muslim anasema mama Aisha radhiyallahu anha, ma ra'aituhu ba'du fi salatin illa yata'awadhu min adhabil qabr, sijawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa anamuomba Allah mkinge kutokamana na adhabu za kaburi kila anaposali. Na hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, idha tashahada ahadukum, pindi atakapokaa tahiyatu mmoja wenu, faliyasta'idh, akashahadia akasema tahiyatu lillahi mpaka mwisho wake, faliyasta'idh billahi min arba'in, amuombe Allah mkinge kutokamana na mambo manne. Amuombe faliyasta'idh, hiyo fa ima iwe ni atifa au iwe ni fa ya al-istinaf. Lamu hapo faliyasta'idh, lamu al-amri, inaitwa lamu al-amri, kwa hiyo ni amri na amri hufirisha wajib. Faliyasta'idh min arba'in, aombe kinga, akingwe na mambo manne. Aombe, Mtume anaamrisha aseme, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama, ewe Allah hakika mimi najikinga kwako kutokamana na adhabu za jahannam. Wa a'udhu bika min adhabi al-qabri, najikinga kwako kutokamana na adhabu za kaburi. Wa min fitnati al-mahya wal mamat, na fitna za uhai na kifo. Wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal, na kutokamana na shari za fitna za masihi muongo, masihi muongo, masihu ad-dajjal. Hadithi hii ameitaja al-Imam Muslim nambari 588. Kwa hiyo hii ni hoja ya wale waliosema ni wajibu kuomba hii dua.
Pia wakajenga hoja kupitia hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam allamahu at-tashahhuda, alimfundisha tashahudi at-tahiyatu mpaka mwisho wake. Kisha akamwambia thumma liyatakhayyar ahadukum min ad-du'a a'jabah, kisha na achague mmoja wenu katika dua azipendazo. Wajihi wa kujenga hoja kupitia hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam lam ya'muru bihadha ad-du'a. Hapana, hii ni kauli ya watu wa pili waliosema kwamba kusoma Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam mpaka mwisho wake ni sunna, sio wajib. Dalili yao ni hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kamfundisha Abdullah bin Mas'ud tashahud, kisha akasema Mtume katika hiyo hadithi, kisha mmoja wenu achague dua aipendayo mwenyewe. Hoja yao wanaijenga vipi hapa kwamba mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwamrisha asome dua hii na yeye ndiye kamfundisha tashahudi? Ingelikuwa na hii nayo ni wajibu, basi angemfundisha. Lakini kauli yenye nguvu kama anavyosema Abu Aziz al-Marwa'i wafaqahu Allah kwamba ni wajib katika tashahudi ya mwisho, tashahudi ya mwisho kusema Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabri wa min adhabi jahannam. Zimekuja tofauti, ima inatanguliza al-qabri au inatanguliza jahannam, zimekuja tofauti katika hali ya utangulizaji. Ni wajib katika tahiyatu ya mwisho na haibatilishi swala kwa yule atakayeacha kutokuisoma. Na haya ndiyo madhhabu ya alimamu Sanani na alimamu Shaukani. Kwa hiyo kusema kwamba hili ni sunna la kuomba dua baada tashahud kabla salam, sio kila dua, sababu kuna dua mfano Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, hii sio sunna, hii ni wajibu kwa haya tuliyoona hapa katika akwali za wanawazuoni. Zilizobakia sasa ni sunna. Tumefahamiana vizuri eh? Tayib, tumemaliza nyongeza juu ya darasa lile ambalo lilitangulia.